Karibu tena kwenye Michezo Kiganjani, sehemu pekee unayopata historia, matukio na stori zote tamu za mpira wa miguu ukiwa na simu yako tu. Leo tunaingia kwenye safari ya ajabu ya mchezo unaopendwa zaidi duniani. Je, unajua mpira ulianzia wapi na umefikaje kuwa nguvu inayounganisha mamilioni ya watu leo? Hebu tukusimulie hadithi hii ya kipekee. Leo tuzungumzie mchezo unaopendwa zaidi duniani, mpira wa miguu. Lakini je, unajua ulianzia wapi? Mpira si kitu kilichoibuka ghafla, bali ni matokeo ya historia ndefu ya michezo ya kugongana na kurushiana mpira tangu maelfu ya miaka. Historia inatuambia kuwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita Wachina walikuwa na mchezo uitwao Cuju. Wachina waliutumia kama kutoa burudani na hata mafunzo ya kijeshi. Pia hata Wagiriki na Warumi walikuwa na michezo ya kurushiana mpira wa ngozi, lakini mpira huu ulikuwa na tofauti kubwa na tulionao sasa. Katika karne ya kati, Ulaya ilicheza michezo ya mitaani, kijijini, hususa kijiji kimoja dhidi ya kingine. Mpira ulipigwa bila sheria za maana, watu walikimbia barabarani, walipigana, walisukumana. Mara nyingi ilikuwa vurugu kuliko mchezo. Maendeleo makubwa yalikuja Uingereza karne ya 19. Hapa ndipo shule na vyuo vikaanza kuweka sheria rasmi za mpira. Mwanzoni kulikuwa na mchanganyiko kati ya mpira wa miguu na rugby, lakini mwaka 1863 jijini London kilianzishwa chama cha kwanza cha mpira wa miguu, Football Association ama FA. Hapa ndipo sheria rasmi za mpira wa miguu tulionao leo zilipoanza kuandikwa. Sheria kama kutokushika mpira kwa mikono isipokuwa kipa, na hata pia vipimo vya magoli, uwanja wenye mistari. Kuanzia hapo mpira ulianza kuenea Ulaya na hatimaye duniani kote. Karne ya 20 ilileta mageuzi makubwa. Mwaka 1904 ilianzishwa FIFA ili kusimamia mchezo huu kimataifa, kisha michuano mikubwa ikaingia kama Kombe la Dunia lililoanza mwaka 1930 nchini Uruguay. Leo hii ndio shindano linaloangaliwa zaidi duniani. Pia mashindano makubwa ya kimabara kama AFCON, Euro na klabu kama UEFA Champions League yameufanya mpira kuwa burudani ya mamilioni ya watu. Mpira pia umekuwa chombo cha umoja, nchi maskini na tajiri zote zinacheza. Vijana wa mitaa ya kawaida, mfano akina Pele wa Brazil, Diego Maradona Argentina, au hata Didier Drogba wa Ivory Coast wameibuka kupitia mchezo huu. Leo tunawaona nyota kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo wakiandika historia mpya, lakini pia mpira umekuwa biashara kubwa. Mabilioni ya fedha yanazunguka kupitia matangazo, tiketi na usajili wa wachezaji. Kutoka mchezo wa mitaani wenye vurugu hadi mchezo wenye sheria unaunganisha dunia, mpira umeendelea kuwa hadi kuwa lugha ya ulimwengu mzima. Leo hii haijalishi uko wapi, Dar es Salaam, London, Rio de Janeiro au Tokyo. Unaposema football kila mtu anakuelewa, na bila shaka safari ya mpira bado inaendelea. Mimi ni Dhalil Lucas, tukutane tena wakati mwingine, muwe na nyakati njema.